Mimi naishi na shangazi, mamangu na babangu washafariki.
Dadangu, naomba ujikaze kidogo dadangu. Mbona chozi linakutoka dadangu?
Nimekumbuka tu wazazi.
Nimekumbuka wazazi. Ina maana nimekuja kukurudisha kwenye msiba tena.
Hapana.
Ndio. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Natumai kuwa uko poa popote ulipo na unapotutizamia, na nikuombe wewe ambao hujasubscribe, fanya kusubscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV ili kupata update zote tunazopandisha kila leo. Na leo kwenye exclusive interview nipo na dada yangu, huyu hapa ni dada yangu Elizabeth. Ni muda sasa hatujamuona kwenye TV zetu za hapa nyumbani kwetu, na nikaona si vyema kama naweza nikamtafuta ili tupige mastori 1 2 3 kuhusiana na kazi yake ambayo anafanya. Mambo vipi dada?
Poa.
Vipi lakini habari za siku nyingi?
Mzuri.
Nzuri.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na familia?
Wako sawa.
Okay. Ni muda sasa tuja kuona kwenye kamera za Alobo Vibes TV, na watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kufahamu kwa majina zaidi.
Kwa majina naitwa Eliza Grace.
Okay.
Yeah.
Kwa majina unafahamika kama Eliza Grace. Eliza Grace, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi mtoto wa tano.
Mtoto wa tano. Mtoto wa tano kwenye tumbo la baba yako na mama yako pia.
Ndio.
Kwenye familia yenu wewe yani mpo watu wangapi?
Watu 9.
Watu 9.
Yeah.
Watu 9 hao na nyote bado ni hai.
Yeah, tunashukuru Mungu sio tuko hai.
Okay. Na vipi kuhusiana na familia na maisha ya dada Eliza?
Maisha.
Ndio.
Yeah, ni changamoto tu, kuvumilia hali tu.
Changamoto na kuvumilia hali. Na vipi dada Eliza ni mtu ambaye anayejitegemea mwenyewe kwa majukumu yake mwenyewe au ni vile unaishi na familia? Yaani ningependa kujua zaidi, unaishi na familia au ni vile unaishi peke yako?
Hamna, mimi naishi na shangazi, mamangu na babangu washafariki.
Unaishi na shangazi, baba na mama washafariki.
Ndio.
Walifariki mwaka gani? Walifariki wote kwa pamoja au alianza mmoja afa akafuata mwingine?
Alianza mmoja.
Tungetamani kujua kati ya baba na mama yupi ambaye alitangulia, alianza kutangulia.
Walitangulia alikuwa father.
Tungetamani kujua baba alitangulia ulikuwa ni mwaka gani, mama naye pia alitangulia ulikuwa ni mwaka gani?
Mama.
Ningeomba uwe ujipe moyo, jipe moyo. Haya ni maisha tunayoishi, kwa yote yanapita na kifo tukichukulia ni cha kawaida. So ningeomba tu uwe na nguvu ili utuelezee, utufafanulie kiundani zaidi tupate kujua yale ambayo hatuyajui kutoka kwako. Tungetamani kujua Father alituacha ulikuwa ni mwaka gani?
Baba alituacha.
Ni simanzi kubwa sana dada Eliza, nashindwa hata kuelezea mwaka ambao baba alituacha. Hii hapa inatia huruma sana. So ningependa yani nisingependa kwenda huko sana, maana kwa hii hapa ambayo ninaona ina maana ni kama nimemkumbusha mbali sana. So tuongelee maisha ya dada Eliza. Vipi dada Eliza toka alipokuacha baba na mama, vipi maisha yako yalikuwaje?
Ilikuwa changamoto tu.
Changamoto. Tungetamani kuzijua changamoto ambazo ulizopitia kwenye maisha baada ya baba na mama kukuacha.
Changamoto ilikuwa nyingi sana.
Naam?
Changamoto ilikuwa nyingi.
Zilikuwa ni nyingi. Ya hizo changamoto ndo tungetamani kujua, wapenzi wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua hizo changamoto ambazo ulizopitia kwenye maisha yako, pengine wakawa na chochote kile cha kukusaidia pia kwa yoyote yule ambaye anaweza kuguswa na hichi ambacho tunachokifanya hapa sasa hivi na akawa na lolote lile la kukusaidia pengine, ili yani azisikilize changamoto zako ambazo ulizopitia kwenye maisha yako, pengine mmoja kati ya changamoto zako ambazo ulizopitia zikamgusa na akawa na chochote kile cha kukusaidia. Tungetamani kuzijua dadangu, funguka, usijihisi kuwa, yani usijihisi tofauti, jione kama mtu mwingine, sote ni mtu mmoja.
Tungetamani kujua moja kati ya changamoto kubwa ambazo zilizokupitia kwenye maisha yako baada ya baba na mama kukuacha.
Changamoto ya kwanza watu sumbua sana. Sisi wenyewe ndio tulikuwa tunajilea.
Okay.
Sisi wenyewe kujilea. Dada alikuwa hangaika huko na huko, inatapata anatuletea sisi wadogo zake tunatumia.
Okay. Okay.
Na siku anakosa tunalala hivyo.
Ndio. Na vipi, umesema kuwa dada ndo aliyekuwa anawahangaikia au kaka?
Wote wawili walikuwa tuangukia.
Watu wawili walikuwa wanawahangaikia. Na vipi mpaka sasa hivi dada na kaka walienda wapi mpaka sasa hivi unaishi kwenye maisha ya wewe na shangazi yako?
Kaka alioaga yuko na mke na watoto.
Ndio.
Dada wangu akaolewa. Shangazi akasema hivi, aseme bora mimi nije humu kambini. Sababu gani? Akajua nani nyumbani Kongo bado hujakuwa amani.
Ndio. Okay.
Na mimi siwezi kukimbia kimbia, bora mimi nitangulie kwanza huko kambini. Yeah.
Kwa baada ya kakake kutoweka, ikabidi yeye aje huku ili aje aishi nanyi.
Yeye hakufariki, wote wapo ila
Yaani nilitaka kumaanisha kwa vile ambavyo ulivyosema kuwa baba ashatangulia. Ya ndo shangazi akaamua aje ili aje aishi na watoto wa kakake.
yeah.
Okay.
Ndio.
Okay. Na vipi umesema kuwa changamoto ambazo mlizopitia ni kuwa dada na kaka ndo ilikuwa ni tegemeo. Alikuwa wakiwahangaikia, kidogo ambacho mtakachopata mnagawa, msipopata basi mnalala hivyo. Na vipi lakini na kwenye kuhangaika huko iliwahi kutokea ile kaka akachukua maamuzi ya kusema kuwa hacha nifanye njia hii hapa kuiba ili wadogo zangu wapate kula?
Hamna braza yangu kufanya hicho tendo.
Ndio.
Braza yangu alikuwa hangaika tu porque wadogo zake watumie, na siku anatumia, tunatumia, sio tunawezeka tunakula.
Ndio. Okay.
Yeah.
Na vipi lakini kwenye changamoto zote ambazo ulizopitia tungetamani kujua changamoto hata tano nne kubwa zaidi ambazo ulizopitia kwenye maisha yako ukasema hizi changamoto hapa sitokuja nizisahau kabisa kwenye maisha yangu yote ya milele.
Bana, changamoto hazishaka.
Okay.
Yeah. Changamoto nyingi unaziona tu navumilia.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na vipi lakini ishawahi kutokea ile mtu akaja akakwambia kuwa wewe sio chochote kile, babako na mamako washafariki, kwa sio chochote kile, hata ukifa ufe tu?
Inawezekana.
Ndio.
Yeah, hata wandugu wenyewe wanasema.
Nasema.
Yeah.
Na vipi wakisema hivyo unajisikiaje wewe moyoni mwako?
Najisikia tu vibaya.
Okay.
Kajua mimi sikufurahia wafe.
Okay.
Yeah.
Ndio. Na vipi baba na mama walifariki kwenye kifo cha ajali au walikuwa wakiumwa?
Kwa naumwa.
Kwa naumwa. Ndio. Sasa hivi wewe ni mtu ambaye unaishi na shangazi yako. Na nadhani maisha haya ambayo tunayoishi sasa hivi unayaelewa hapa kambini, kwa tusipopata chochote kile ambacho tunachopokea basi hatuli. Na vipi lakini dada Eliza, tuongelee kuwa umezaa?
Bado.
Bado hujazaa.
Ndio.
Na vipi kuolewa?
Bado sijaolewa.
Bado hujaolewa. Ushawahi kuwaza kuhusiana na kuolewa?
Hamna.
Hamna. Kwa nini?
Lakini naendelea masomo.
Unasoma. Na vipi upo darasa la ngapi sasa hivi?
Kwa la tano.
La tano. Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana ndoto za kumaliza masomo kabisa.
Ndio.
Na pale unapomaliza masomo ni kitu gani ambacho huwa unasema kwa nikimaliza masomo mimi nitafanya kazi fulani?
Nilikuwa nahitaji sana Mungu atusaidie, nikapenda nikuwe nani. Kajua nilikuwa somea biochemie, nikapenda nikuwe mganga.
Uwe mganga, uwe masera, uwe mtu wa kusaidia watu kwenye upande wa uzazi eti.
Masea. Ndio.
Okay. Na kwa nini upendelee kuwa masera sana?
Ndio nilikuwa nahitaji tu.
Okay.
Yeah.
Kwa ndo ndoto yako, moja kati ya ndoto zako kubwa, hicho ni kitu cha kwanza kabisa.
Lakini nimeona naona maisha na changamoto kidogo hivi kwa sasa hivi, lakini natafuta kwenye filamu. Yeah, lakini natafuta riski kwa nitapata. Tusaidiane.
Okay.
Vipi unaamini kuwa kwenye filamu pia kuna kidogo kidogo, yani kidogo kitu ambacho unaweza kupata na kikakusukuma wiki?
Kidogo kidogo nitapata, ndio hivyo tunashukuru Mungu tu.
Ndio. Na vipi tuongelee maisha yako ya filamu, Vipi lakini kuhusiana na kazi zako ambazo unazofanya za movie hapa nyumbani kwetu?
Iko sawa.
Ziko sawa?
Ndio.
Na mpaka sasa hivi kuna video yoyote ambayo mmeachia kwenye channel yenu ya YouTube au ndio vile bado mpo kimya?
Ipo.
Aha.
Najua ziko mbili.
Tuzifahamu.
Moja inaitwa Sungusungu, nimecheza na Chake.
Okay.
Nyingine inaitwa Maternelle, nimecheza na Magatuso. Yeah.
Sungusungu wewe umecheza kwenye nafasi gani?
Nimecheza kama dada ya wa nimecheza kama actrice tu nikifupi.
Okay. Okay. Kwenye kazi yako ya movie ishawahi kutokea mtu akaja akakwambia kuwa kazi hizi hapa hazikufanani?
Unajua brother, huku duniani sio wote wanakupenda.
Okay.
Yeah. Na nishawahi kuambiwa eti hii kazi haikufanani, nikajua wengi wanakucheka jinsi ulivyo. Ya upashe kuendelea na hiyo kazi. Nikasema basi kwenye iko riski, si kwa tafuta riski. Kwa hiyo hata sehemu yote kuliko naenda tu, sio wote wananipenda. Lazima wajue watanisifia, wenyewe wata nani.
Okay.
Ya, kwa hiyo hapo siwezi walazimisha.
Hivi unahisi ni kwa nini binadamu tunakuwa na hali kama na hizi, mtu akiwa na ulemavu wowote, pengine hata sio ulemavu, na mtu ndo anakuwa anapitia njia ile ya ulemavu wake ili kumshusha bidii ya kitu ambacho anachokifanya?
Unajua wengi wanafikiria kajua sababu wewe hawana mlemavu. Ya. Kajua naona kama wale walikuwa wanacheka mlemavu, kajua hawana nao. Wangekuwepo nao wengine hawezi cheka.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni kwa kuwa wenyewe hawana ulemavu na ndio maana wanacheka, lakini wangelikuwa wana ulemavu wangecheka, kwa kuwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wana ulemavu na wanaishi na ulemavu pia, ya wanaelewa nini maana ya ulemavu, hawawezi wakacheka, si eti?
Ndio.
Okay. Na vipi lakini ile mtaani watu wanakuongelea vibaya, ishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Hiyo ni kawaida tu. Yeah, wakiongea naambia tu sio mimi ndio nilipenda, ila Mungu ndio amependa. Kwa hiyo nitakaa hivi kama jinsi Mungu alipenda. Mpaka muda ule Mungu atapenda kunichukua ndio.
Okay. Na wala haijawahi kutokea ile unasikia tetesi mtaani wanakuongelea vibaya na yani ukapokea mapokezi yale kwa ukubwa fulani moyoni mwako na ukaumia na ukafikia kuchukua maamuzi ya, yani kuna ile hata mtu akisikia kitu fulani yani anavurugika kabisa, hata mtu mwingine akija kumtikisa anamwambia niache kabisa, yani anamvuruga kabisa. Ishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Brother, yeye yuko sawa.
Okay.
Yeah, ndio maana nikutangulia kuambia sio wote wanakupenda.
Okay.
Ila wakianza kusema hivyo, oh uko hivi, uko hivi, nasema basi sio mimi ndio nimependa. Ila kama Mungu ndio amependa, sina ya kulazimisha.
Okay.
Yeah.
Na tungetamani kujua hali hiyo ilikutokea ilikuwa ni lini na ilikuwa ni mwezi gani au mwaka gani? Yani mtu anakuongelea vibaya afu kama umesound vibaya kichwani mwako na ukaja ukaingia ndani ukalia vilio na kuvuruga vitu, na mtu hata akija kukuambia kitu uelewi kabisa ilikuwa ni lini.
Kifupi siwezi jua siku, ila tu ngajua ni siku mbaya tu ikitokea tu. Siku yote itatokea tu lazima.
Okay. Lakini ishawahi kutokea.
Maana sio turu moja, yani turu nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Tungetamani kujua ni kauli gani ambayo uliosikia wewe kwenye masikio yako na ukasaundi vibaya na ukaja ukajifungia ndani na ukawa unalia.
Kifupi tu jinsi wananiambia sasa jinsi niko mlengwa, niko mlemavu wa mguu. Maana vingi tu wananiambiaga tu. Naambia basi haina vitu, mimi siwezi sema vingi, kajua mimi sio Mungu siumbi. Lakini Mungu ndiye anaumba kila kitu. Yeah.
Okay. Na vipi una lipi la kuambia watu ambao wanazotoa kauli kama na hizo pale wanapokuona?
Mimi naweza kuambia tu washukuru Mungu, kajua yeye kupata mlemavu. Yeah, kajua yeye wengine wangepata mlemavu, wangesikia maneno wengine moyo wangu ungeuma sana. Yeah.
Okay. Hapa inatia huruma kidogo ile mtu Si kila mtu ambaye anayependa ulemavu, hapana. Ila ni kwa vile tu umekuja kujifafanua kwenye maisha yako ya jinsi ulivyozaliwa, umejikuta na ulemavu, na sidhani kila ambaye anayejikuta na hali hiyo kuwa anafurahiwa na pale unapoongelewa vibaya kuhusiana na ulemavu wako, sidhani kama unaweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo hapa kidogo inatia huruma sana, inatia huruma sana sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa naguswa sana na swala hilo. Pengine Mungu angetupata uwezo, pengine tungefanya makubwa zaidi, lakini kwa vile hatuna nafasi hiyo, basi acha Mungu afanye vile ambavyo alivyoona kufanya, akasema kuwa hivi hapa ni sahihi. Ila Mungu awasamehe hao watu ambao wanaotoa kauli kama na hizo, na naamini kuwa kila kitu kinalipwa hapa chini ya jua. Kila kitu kinalipwa hapa chini ya jua. Kwa kitu cha kukushauri, naweza nikakuomba tu usiwe mtu wa kuwasikiliza, yani usiwe mtu wa kuyasikiliza mambo ambayo yanaongelewa mtaani. Ukimwona mtu amekaa chini na kukuongelea vibaya, ujue amekosa ya kuongelea vibaya. Ya kwake amemshinda, ameamua aje ayaongelea kwako wewe. Na mtu ambaye anakuongelea vibaya ni mtu ambaye asiyependa mafanikio yako. Kwa kitu cha kukuomba tu, ukiona mtu anayekuongelea vibaya, wewe weka bidii na sema kuwa Mwenyezi Mungu nitangulie kwa chochote kile ambacho kinachonikumba na kinachonitembelea kwa muda huu, na niweke bidii kwa kile ambacho ninachokipata na kinachofanya mimi napata kidogo kile cha kusukuma siku, wiki, vitu kama na hivyo. Niweke bidii, nisiwe mtu wa mawazo mengi kichwani mwangu. Na tungetamani kujua kitu fulani kutoka kwako dada. Umesema Riziki? Dada Eliza, samahani kidogo mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mambo ni mengi, simanzi imeniingilia kichwani mwangu kuhusiana na story kidogo, story ambayo ameitoa dada Eliza. So tungetamani kufahamu kutoka kwako dada Eliza, vipi uko shuleni, ile upo darasani, upo kwenye kipindi, mtu akaja mbele yako na kukusimamia na kukuambia kuwa simama, simama hapo, hiyo ni nafasi yangu, hapo ambapo unapokaa hapa kustahili, unatakiwa kukaa chini. Hiyo ishawahi kutokea shuleni?
Hapana.
Ndio. Na shuleni kwenu wanakuchukuliaje wewe?
Wanachukua tu kama mtu kawaida tu.
Kama kawaida.
Yeah.
Na haijawahi kutokea ile, maana shuleni wanafunzi huwa pana kelele sana, mvutano mwingi, furugu. Haijawahi kutokea ile shuleni wanakuwekea fujo, kukufuja?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Ndio. Na vipi lakini ikitokea pale shuleni kwenu itakuwaje?
Sijajua.
Okay. Dada Eliza, wewe ni miongoni ya watu ambao ushawahi kuvutana na milioni ya watu au?
Hapana.
Wewe ni mcha Mungu?
Ndio.
Unasali kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Katoliki pale wewe ni mwimbaji wa kwaya?
Hamna.
Okay. Na vipi lakini kwenye utumishi wa Mungu ni kitu gani ambacho unachoamini zaidi?
Mtumishi wa Mungu.
Kwenye utumishi wa Mungu ndio.
Ninaamini tu maneno yake.
Maneno ya Mungu. Pasipo maneno ya Mungu hakuna chochote kile ambacho unachoelewa.
Vyote tunaamini ila tu maneno ya Mungu tunasema.
Okay. Na vipi lakini ilikuwaje ile Jackson, kazi ilikuwa ni ya Jackson lakini sungusungu?
Yeah.
Na ilikuwaje ile Jackson akakufuata na akaja kukuapproach?
Kajua jaji tulizoeana nilikwenda shuleni tukakutana naye nani njiani. Yeye kutana naye njiani akanisimamisha akaniuliza kama mimi sijui sanaa, akasema hapana, kuja nikufundishe sanaa.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Nikaenda mimi kwenda kunifundisha sanaa, nikaanza piga zoezi zoezi.
Dadangu, naomba ujikaze kidogo dadangu. Mbona chozi linakutoka dadangu? Maisha ya kawaida dadangu. So kila ambacho Mwenyezi Mungu alichokipangilia kione kuwa ni cha kawaida. Kione kuwa ni cha kawaida kwa kuwa kifo kimejaliwa kila binadamu. Si hakuna binadamu ambaye atakaishi milele, hapana. Sisi wote kama tumetoka mavumbini basi utarudi mavumbini. Kwa hiyo chukulia kawaida dadangu. Kwa hiyo naomba tu jipe moyo, uwe na nguvu, jipe moyo, haya ni maisha tunayapitia sisi wote. Kwa hiyo jipe nguvu dadangu.
Ni kitu gani ambacho kilichokupelekea mpaka ukafikia hatua ya kutoa chozi dadangu?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Au kwa muda huu ambao tulipo hapa, ni kitu gani ambacho umefikiria kabisa na ukakivutia hisia ukafikia kwenye hatua ya kutoa chozi? Mimi sikutegemea kama naweza nikaona chozi lako.
Nimekumbuka tu wazazi.
Umekumbuka wazazi. Ina maana nimekuja kukurudisha kwenye msiba tena.
Hapana.
Ndio. Kwa ni kitu gani ambacho ulichokimisi kutoka kwa wazazi wako?
Najua ningekuwa na wazazi wote wawili singekuwa nahangaika jinsi nilikuwa nahangaika.
Okay. Ningelikuwa una wazazi wote wawili hungehangaika hivi unavyohangaika. Ni kuhangaika gani ambako unakuhangaika?
Mpaka hivi nilikuwa nacheza tu ya michezo, poke kutafuta riski.
Ndio. Ina maana pengine usinge, yani wazazi wote wawili wangelikuwa wapo, usingeingia kwenye mambo ya move.
Singeingia.
Okay.
Singeingia huko kunikuta huko kwa kutafuta tafuta tu ya kukaa pale.
Ah,
Singekuwepo.
okay.
Yeah.
Ah, na vipi lakini ishawahi kutokea kuachana na move, kushawahi kutokea ishawahi kutokea ukajitafutia chochote kile ili uwe unajipatia riziki kidogo kidogo kama biashara?
Amna, sijapata riski ya kutafuta biashara, kajua mimi mwenyewe sina hela.
Una hela. Ina maana huna pa kujitegemea kuwa hapa naweza nikapata chochote kitu cha ili niwe najitafuta mimi mwenyewe, pengine nikaweka vitu ili vya kusukuma ili niwe nauza hata kidogo kidogo, niwe napata kile kidogo kidogo cha kusema kuwa ninunue mboga, unga, mafuta, hauna kabisa.
Sina, nilikuwa nasubiria shangazi akinipa ndio ndafanya hivyo.
Ndio.
Kajua najua shangazi alisema atanipa.
Okay. Na vipi, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, kwa kuwa miongoni mwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pengine ukawa na mtu yoyote yule ambaye anaweza kaguswa na uhalisia wa maisha yako na akaomba kukusaidia, pengine kukupa hata chochote kitu ambacho unaweza kuwa unajipambania na ukawa unapata chochote kile cha kuipa familia ili iwe napata kidogo kidogo chakula.
Yeah. Tafurahi, watajitolea, tashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Ina maana unaomba msaada kwa yoyote yule ambaye anaweza kaguswa na hichi ambacho unachokiongea muda huu.
Ndio.
Okay. Na jambo lolote lile kwa wafuatiliaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji wa Eliza.
Naomba tu nashukuru kwa wote.
Ndio.
Wote wanitizama, nashukuru kwa kunitizama na wakanipatisha support, nashukuru sana.
Okay. Ndio.
Na Mungu awazidishie.
Okay. Na vipi lakini ishawahi kutokea mtu yoyote akaja hapa nyumbani na akakuletea kidogo cha msaada wowote ule au?
Wamoja wanakuja kuniangalia, wanaletea sabuni.
Ndio.
Naambia nashukuru.
Okay.
Nanisaidia kwa manguo.
Ndio. Okay. Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Nilikuwa kwenye exclusive interview na dada ambaye dada Eliza, nadhani ameongelea maisha yake hapo mwanzo mwisho, na ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Alobo Vibe TV, wa Alobo Vibe TV mzuri, umeelewa maisha ya dada Eliza jinsi yalivyo, na ikiwa una chochote kitu cha kumsaidia dada Eliza, basi unaweza ukamsaidia ili kuangalia pengine anaweza akawa anajipambania mwenyewe kwa kupata kidogo kidogo nini chakula, ili akawa anasukuma siku na shangazi yake, maana shangazi yake ndo mtu pekee ambaye anamtegemea kwa sasa hivi. Hana mtu yoyote yule ambaye anamtegemea, baba mama washamtangulia, ndugu zake tunajua maisha ya hapa nyumbani kwetu penyewe, kwa ameshajichukulia maamuzi ya kuwa na familia zao, mmoja ameolewa, wengine wameoa, vitu kama na hivyo. Kwa maisha ya dada Eliza sasa hivi anajitegemea mwenyewe, kwa shangazi asipomletea chochote kitu basi analala njaa. Kwa ni kuombe wewe mpenzi mfuatiliaji wa Alobo Vibe TV, kama unaweza kuguswa na kitu hichi hapa, basi naomba msaada wako kwa dada Eliza. Nadhani huu hapa ndo mwisho wa kipindi chetu, na tumepiga mastori mengi sana kuhusiana na maisha ya dada Eliza. So na nikuombe wewe ambaye nikushukuru wewe ambao unayezidi kutufuatilia kupitia Alobo Vibe TV, na wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Alobo Vibe TV ili kupata update zote zitakazokuwa nadondoka hapa hapa. Hapa ni nyumbani kwetu sote. Bye bye.